Wapendwa tena katika magharibi ya leo, na asante sana kunikaribisha tena, asante sana kwa kufurahia presence yangu mbele zenu. Kwa kweli nasema Mungu awabariki sana. Tuko kwenye Kivu Star katika magharibi ya leo. Kivu Star TV inawakaribisha wote. Kivu Star TV inasema salut kwa kila mtu na salut kwa kila yote ambaye anatusikiliza katika magharibi ya leo. Kipindi hiki ambacho tunaanza kwenye magharibi ya leo ni kipindi ambacho kinaitwa Vituko vya Madini. Vituko ambayo iko inapitikana katika madini, vituko ambavyo viko vinapitikana katika mareligion, yale ambayo vitu gani vibaya ambavyo viko vinapitikana katika mareligion na vitu gani vizuri ambavyo viko vinapitikana katika mareligion. Hiyo ndio mada yetu tutakuwa tunakuletea kila siku, na uifuate na uweze kuwafuata mavideo zetu zote. Ukifuata video moja tu hautasikia kitu na wala hautaelewa kitu. La, hii ni video ya kwanza ambayo uko unafuata, na kutakuwa ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano na ya sita na mpaka kufuatilia mpaka juu, mpaka tufike tupite kwenye madini zote. Makamera za Kivu Star TV zitatembea kwenye madini zote na kwenda kuna kukamata yale ambayo iko natendeka, ili tuende tukuoneshe ndugu mpendwa, dini gani iliyo ya mzuri. Wasikudanganye, wasikudanganye na madini, wasikudanganye na vitu vituko vituko vya madini. Madini ziko na vitu vibaya sana ambavyo vinapitikana katika chini chini tu. Chini chini tu, mambo yanapitikana pitikana tu, wala Wakristo hawatajua wala wengine hawatajua. Na kuko yale ambao wanajua, vituko ambao wapastere wanafanya, vituko ambao wapadiri wanafanya, vituko ambao washehe wanafanya, vituko ambao watu ya Anglikana wanafanya, vyote tutakuletea avyo, tutakuletea vyote ndugu mpendwa, tutakuletea vyote. Kamera zetu zitatembea mahali popote mpaka tuhakikishe tumefika mpaka mwisho, tukuletee avyo na uvione, ili we mwenyewe uende kuona namna gani mambo iko huku nje kwenye dunia leo inafikia. Dunia iko inaenda katika hali mbaya sana. Unajua Kristo akasema ya kwamba ningekawia tu singekuta imani kwenye dunia. Na ni kweli kabisa mpendwa, ni kweli kweli kweli. Kristo akikawia tena, Kristo akifanya tu ingine tu miaka tu fulani tu, sijue kama atakuta imani yoyote, sijue kabisa. Utakuwa umebarikiwa kama anakuta we uko katika imani, lakini najua kwamba mimi atanikuta katika imani, katika jina la Yesu Kristo atanikuta katika imani. Usishangae katika magharibi ya leo nitakuonesha mambo ambayo haujui. Katika magharibi ya leo nitakuonesha mambo ambayo ilikuwa inafichikana kabisa ndani ya lijiwe, lakini tunaitoa nje, tutavifichua. Hapa tuko mkafichua, unafichama tunakufichua. Tuko mkafichua, hata ukwe nani, hata ukwe wapi chini ya lijiwe, tunakufichua na makamera zetu na tunakutoa nje. Ndio kazi ambayo tutaenda kukuletea. Sababu gani tunafanya hii kazi? Sababu unajua wakati mtu haujitambue kwa makosa ambayo uko nayo, wakati uko unafanya makosa, uko unafanya vitu unafanyisha chini chini, uko unawaza watu hawajuake, hauwezi kubadilika hata siku moja, sababu utakuwa unajisifu. Tunaenda kusoma Biblia. Tunaenda kusoma katika Mathayo 5:13. Tusoma 13, tusome pia na 14. Inasema nini? Inasema sisi ni chumvi ya dunia. Narudilia hapo, unisikilize vizuri. Inasema kwamba nyinyi, inamaanisha wanani? Sisi ni chumvi ya dunia. Lakini anaendelea kusema hivi, kama chumvi ikiharibika, aseme lakini unajua chumvi, ndugu yangu, chumvi iko kitu moya, iko na guu yake iko tofauti sana kushinda vitu vingine vyote. Sababu chumvi hata upige nyama ya namna gani, hata upige chakula ya aina gani, Kama tu ulisahau kutia chumvi, ile chakula hautaikula. Lakini ni kitu kadogo tu. Chumvi ni kitu kadogo tu. Lakini ukisahau tu kutia chumvi mchakula, chakula hiyo hauikuli. Hautaikula. Sababu itakuwa tu ni utabisikia tu sababu vile tu ni mai kwa kunywa. Sababu gani? Haukutia chumvi. Chumvi ina value yake. Chumvi katika dunia, chumvi ina value kubwa sana. Sasa Kristo akatufananisha na chumvi. Sisi ambao tulikubali kuishi pamoja na yeye, sisi ambaye tulikubali ya kwamba ndiyo tunakubali kukufuata wewe, anasema iko kama vile akatuvika pete, akatuambia pete ambayo alituvika, akasema kwamba sisi tumekuwa chumvi ya dunia. Yaani kila yeyote ambaye atatuonja atasikia butamu. Yaani watoto wa Mungu tuko butamu. Tunapasha kuwa butamu njoo. Hapana butamu ya dunia. Hey, juu usianze waza mingi. Usiwaze waza mingi. Njoo kwenye wengine wanatoshia mafundisho za ovyo ovyo pale. Aseme tuko butamu. We nani uko butamu? Haiko ile butamu bongo yenye unaanza wazia pale. Lakini Kristo alitufananisha na chumvi. Inamaanisha alitupatia value kwenye dunia. Akatupatia valeur kubwa sana. Inamaanisha presence yetu katika dunia iko na value kubwa sana. Na presence yetu sahihi ndio inatuma Kristo sahihi harudi, sababu sisi tungali. I mean, presence yetu sahihi ndio inatuma leo mnyama hajaonekana, wala anaonekana lakini anajificha ficha. Kwanza ujiulize kwanza, ndugu yangu, kwa nini tunasikia katuba Freemason mkusikia tu, lakini hauyamuonaka? Unaona tu, unasikia katu kwa ma TV. Kwa nini? Biko ndani ya secret, bana evre mu secret, bana evre ndani ya secret, habawezi kujionesha wazi. Kwa nini ba Illuminati leo hata useme seme mimi nataka kujiandikisha mu Illuminati, hautapata gisi ya kujiandikisha mu Illuminati mpaka upate mtu wa kukuinisie, wa kukubeba. Lakini hata uko online useme mimi nataka niingie ndani mu Illuminati, hautaona mwenye anajitokeza aseme eti mimi ni Illuminati nitakusaidia, hautapata. Sababu gani? Ni organisation za shetani ambazo zina every ndani ya secret. Kwa nini bali mu secret? Ijapokuwa leo njo benye banaongoza dunia, banasema kwamba hao njo wanaongoza dunia, lakini kwa nini banaongoza ndani ya secret, ndani ya siri? Why? Inabidi kwanza ujiulize vile. Hawezi kujionesha. Unajua mimi niko pasteur na nitasimama kwenye barabara, ninasimama na ninasema Kristo uko mzima na unastahili. Na kila mtu anajua huyu ni pastor, huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni mtu wa Mungu. Lakini wao hata kwe nani, akisha tuitwa Illuminati, akishaitwa Freemason, akishaitwa zile majina sio za banani za banani za banani, sio za babatu gani, anajifichika. Anajifichika, hapendi kuonekana. Sio kusema kwamba government itamfanya, government imeshaka kubalia. Mwevre mko free. Government zote zikabakubalia, sababu wao ndio wanaongoza na magovernment. Nani anaweza wakatalia? Hakuna. Lakini wanafanya kwa siri, sababu wanajua kwa wenye chumvi. Unajua mchanga na chumvi ukiitia pamoja vinaharibika. Wao ni mchanga, sisi ni chumvi. Sisi ni nini? Ni chumvi.
Kristo alitupatia ile value ya kukua chumvi ya dunia. Yaani kila mwenye anatuona, kila mwenye anatuonja, anapokea ile nguvu, anapokea ile kuwa chumvi naye ya dunia. Ndio kwa maana leo Illuminati hayajitokeza. Ndio kwa maana leo munyama angala anajificha. Oh, machakula tunakula Walmart. Oh, unajua ni vya munyama. Yes, acha tukule. Anajifichikia nini? Sajioneshi. Akuye. Akuye tumuoneshe. Oh, unaona yeye ndio alileta makorona. Hakuna problem, azilete. Hatumuogope. Na atuogope corona. Abilete vyote, abitie pale. Sajioneshe, abilete wazi, alete, ajioneshe wazi, aseme mie ndio nileta corona. Tumupigie makofi basi. Wala aseme mie ndio mimi nafanyaka hivi, mimi ndio government, mimi ndio mimi nafanya. Tumupigie makofi. Lakini kwa sahihi hawezi kutosha kichwa yake, sababu anajua kwamba yule aliye nyuma yetu ana nguvu zaidi kumshinda. Hawezi kujionesha. Atajionesha mpaka wakati kanisa litanyakuliwa, mpaka wakati wewe na mimi tutanyakuliwa, ndio sasa anajionesha na anaanza tumika wazi. Lakini kitu cha kushangaza, na ndio mahali ambapo mada yetu inaenda, kitu cha kushangaza ni nini? Chumvi ya dunia. Mathayo 5:13. Chumvi ya dunia. Wewe uko chumvi ya dunia. Anasema chumvi ikipoteza value yake, na pale njo kwenye tutaingia sana zaidi. Chumvi ikipoteza value yake, eti chumvi hiyo haiko tena chumvi, inakuwa ya kutupa nje na kukanyaga. Inamaanisha hata ukuwe mtoto wa Mungu, hata ukuwe chumvi ya dunia, ungali unaweza kupoteza kuwa chumvi ya dunia na unageuka mchanga na wanakukanyaga. Kama vile watu wengi leo wamepoteza kuwa chumvi ya dunia. Leo watoto wa Mungu wengi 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 wanapoteza kuwa chumvi ya dunia. Sasa kumbe wameshakuwa wakukanyagwa zamani, lakini wangali wanajiona kwamba wangali chumvi, wangali wanawazia wangali chumvi. Kumbe watu wa kukanyagwa zamani. Njo vyenye tutaenda ndani. Njo tutaenda ndani. Unifuate tu pole pole sana. Ukinifuata pole pole sana, fuata episode 1, fuata episode 2 na 3 na 4 na mpaka kuendelea. Utakia sikia mahali tulikiaka fikia. Fuata ma video zetu. Subscribe ili uweze kukuwa unazipata. Kama hausubscribe hauwezi kuzipata. Inabidi subscribe hapo chini ili ukuwe unapata ma video zetu. Anaendelea kusema kwamba katika 5:14 anasema sisi ni nuru ya dunia. Nuru ya dunia. Unajua nuru wewe? Ulishakaona jua? Ushakaona mwezi? Unaona gisi inaangaraka. Gisi jua inaangazia dunia. Njo vile vile Kristo anasema sisi ni nuru ya kuangazia dunia. Ha! Sikia value kubwa ambayo Kristo yuko anakupatia. Sikia valeur. Sikia valeur ya ajabu sana ambayo Bwana yuko anakupatia. Lakini watu wengi wamepoteza taa zao. Watu wengi wamekamata hiyo kukua nuru, wanageuka njoo giza ya dunia. Anakosa, anawazia kwamba angali nuru, sababu Biblia inasema kwamba si nuru. Anawazia kwamba angali nuru, kumbe alishaka kuwa giza zamani. Kumbe kanisa ilishaka kuwa giza zamani. Makanisa mingi zilishakuwa magiza za dunia.
Makanisa mingi sana, madini nyingi sana zimeisha kuwa njo giza ya dunia, lakini wangali wanawazia kwamba wangali nuru ya dunia, kumbe ni giza hatari, giza ya ajabu ya dunia. Sasa ndugu, unajua kwamba kuna wakati mtu anawaziaka, unawazia ungali na valere mufamilia, kumbe haukwake tena na valere. Kuna wakati mtu unawaziaka ungali baba wa nyumba, kumbe ulishaka kuwa njo mtoto wa nyumba na haujuaki. Lakini sababu tu unajuaka tu baba nilishakazala, unakuwa tuna ile nani ya baba, kumbe haukuwa tena baba wa nyumba, ulishaka kuwa njo mtoto wa nyumba. Kwanza na mtoto anakushinda value, kila mtu alishakukanyaga, surtout baba balevi, bapapa balevi. Hatutaingia kwa vile sana, tuko njo kumakanisa zaidi. Kanisa nyingi leo zinawazia kwamba zingali nuru ya dunia, kumbe ilishaka kuwa giza ya dunia. Kanisa nyingi zinawazia zingali chumvi ya dunia, kumbe zilishaka kuwa mchanga na hawajuaki. Mungu atusaidie vraiment. Kanisa ambalo linapenda pesa, upendo wa pesa, na Biblia inaisema sana na hatuna wakati ya kuisoma zaidi. Upendo wa pesa ndio inaharibisha leo makanisa. Upendo wa pesa ndio kia kwanza tunaanzia yako. Shetani alileta, yani shetani anatumikisha pesa sana ili makanisa zianguke, ili bapastere baanguke, batumishi baanguke, batu ya Mungu baanguke. Ukiona vituko vyote ambavyo viko vinapitikana kwa leo ndani ya makanisa, katika watumishi, katika wapasteri, katika mabishop, katika maarchbishop, sijui banani ba majina bashajipatia. Upendo wa pesa, mago, lar, money. Nilisema kwamba sitakuchokesha, acha ufate video hii. Fata video hii ili kwamba wewe ambaye uko unafuata video hii utuandikie hapo chini, ucomment. Comment hapo tuambie kwamba kweli hawa watu ni kanisa la Mungu, ni kanisa la shetani, ama ni wanani? Je, ni kanisa la kwenda mbinguni ama ni la kwenda wapi? Ucomment hapo. Ukitaka tunaweza sema jina lako wakati tutafanya video ya pili, na ukitaka pia hatuwezi sema jina yako, tunaweza kutia jina lako anonym. Lakini fuata video hii. Hii ni video ya kwanza katika vituko vya madini ambayo tunakuletea, ambayo Kivu Star TV inakuletea. Kivu Star TV inafanya kamfichua. Nilikwambia tunafanya kamfichua. Ilienda ikafichua video hii. Ilifichua video hii sababu yako. Sasa fuata haya. Fuata vizuri. Oh my God. Angalia. Oh. Wow. Mama, mama, mama. Jesus. Katika kanisa hili viti haina kazi. Ujiulize, viti vilitolewa ndani ya kanisa ili viikaliwe watoto wa Mungu na injili iweze kuendelea, lakini viti inageuka John Cena mutere. Kanisa inageuka tere ya komba, inageuka tere ya komba, haiko tena kanisa. Kanisa ambalo liliitwa kanisa la Mungu, kanisa ambayo watu walibarikiwa ndani, kanisa ambayo watu walipokelewa, walipokea Roho Mtakatifu, kanisa ambalo watu walipokea neno la Mungu, lakini kanisa sasa hili linageuka tere ya komba.
Terrain ya fighting.
Ah, Mungu wangu.
Hii mambo yote ni sababu gani? Sababu ya pesa.
Nani?
Money.
Ona.
Mago.
Rudia huku.
L'argent.
Rudia huku. Rudia huku.
L'argent. Kanisa linasambarikana. Kanisa bana bangumi kumangumi. Yaani mwenye unafikiria kona njo ngumi. Mwenye tunafika kona njo ngumi. Haujue tena pasteur, haujue tena nani, ngumi. Kipasi pa. Inakuwa dojo. Unajua hii ni mambo ya huzuni sana. Unajua kuna wakati cheko yani cheko inageukaka huzuni, kisha inageuka kulia. Njo yetuko ndani. Kuliko tucheke tunaanza njo lia. Watoto ya Mungu tunaenda wapi? Kwa nini pesa zituchanganyishe hivi? Je, tunaingia kanisani sababu ya pesa? Ama tunaingia kanisani kwenda kuabudu Mungu? Microphone ilikuwa ni mimi Pastor Daniel Nyalukala ambaye nilikuletea mada magharibi ya leo. Wale ambao walirusha sauti yangu nayo ni Kivu Star TV. Mungu awabariki sana watu ya Kivu Star. Mungu awabariki. Naona Kivu Star Goma, Kivu Star Bukavu, Kivu Star TV Lubumbashi, Kivu Star TV America, Kivu Star TV London. Acha Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kivu Star TV Uganda, hatuwasahau. Mungu awabariki sana. Sali kwa kila mtu na mbarikiwe na Mungu awapatie zaidi na zaidi na zaidi. Amen.